Tumsifu Yesu Kristo. Karibu sana, karibu sana. Na ninakukaribisha sana hapa kwenye madhabahu ya Biblia Times. Na tumekuwa na mafundisho mengi, lakini leo kidogo tutazungumzia ukweli wa kwamba matendo mema pekee hayatoshi kukupeleka wewe mbinguni. Hii ni pointi ya msingi sana. Sina maana ya kwamba hupaswi kufanya matendo mema ili uende mbinguni, hapana. Ila ninachokuambia ni kwamba matendo mema pekee hayatoshi kukupeleka mbinguni. Why? Kwa sababu kumekuwa na mafundisho ambayo yanadanganya watu. Kuna watu wanawafundisha, wanawaambia, unajua Mungu haangalii hiki na hiki, cha msingi uwe na matendo mema. No, kuna vitu ambavyo Mungu anaangalia. Nataka nikakuonyesha kwenye Matendo ya Mitume sura ya 10. Utakutana na mtu anaitwa Kornelio, na huyu alikuwa mkazi wa Kaisaria. Kaisaria kipindi hicho ilikuwa inahesabiwa kama mataifa, yani watu ambao walikuwa ni kama hawahesabiki kwenye jambo zima la wokovu kwa sababu ya ile mentality ya Wayahudi. So tunakuta sasa huyu Kornelio ambaye alikuwa ni mtu wa mataifa, anatokewa na malaika. Naomba nikusomee. Palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, Matendo ya Mitume 10 mstari wa kwanza na kuendelea. Palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. So unagundua kwamba huyu alikuwa jamaa ambaye kwanza Biblia inamuita alikuwa mtaua, mchaji wa Mungu. Yeye pamoja na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Moja kwa moja tunaona huyu alikuwa ni mtu ambaye matendo yake mbele ya jamii na mbele ya Mungu yalikuwa masafi kabisa, hayakuwa na shida yoyote. Amina. Hakuwa na tatizo lolote. So matendo yake yalikuwa mema sana. Lakini kuna kitu ambacho alipungukiwa. Ukiendelea kusoma hapo utagundua inasema, akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa basi peleka watu Yafa, ukamwite Simoni aitwaye Petro. Yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simoni, mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani. Atakwambia ya kupasayo kutenda. So matendo yake ni mema, anaishi na watu vizuri, anatoa sadaka, ni mtu ambaye ana maombi, anaomba mbele za Mungu. Lakini bado kuna kitu ambacho amepungukiwa, ambacho mtumishi wa Mungu Petro anapaswa kwenda ili kuweza kunena naye, kuzungumza naye. Pengine unaweza ukawa ni mtu ambaye matendo yako ni mazuri sana, unasaidia watu, unatoa sadaka kwa watu. Amina. Lakini kuna kitu ambacho usipokiamini hauwezi kwenda mbinguni. Kidogo unaweza ukaendelea kusoma hapa, lakini nataka nikuonyeshe, je, huyu Petro alitumwa na Mungu kuja kufanya nini? Lazima tutambue hilo jambo. Lazima tutambue Petro alitumwa kufanya nini. So nitaenda, nitaruka, nitaenda kuwasomea kuanzia mstari Matendo ya Mitume 10 kuanzia 34. Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Ndiyo, unaweza ukawa ni Muislamu, unaweza ukawa unaishi Uarabuni, unaweza ukawa sehemu yoyote. Mungu hana upendeleo. Mungu anajaribu kuzungumza na watu ambao pengine Ni wa mataifa. Anasema neno lile alilowapelekea wana wa Israeli akihubiri habari njema ya amani kwa Yesu Kristo, ndiye Bwana wa wote. So anaanza kwanza kwa kumtambulisha huyu Yesu. Lazima ugundue kitu. Petro hapa anapozungumza pote anazungumza habari za Yesu na Roho Mtakatifu peke yake. Na katika kuzungumza kwake tunaona kwenye maandiko matakatifu Roho Mtakatifu alishuka na kuwajaza nguvu wale watu. Hakuomba maombi ya kuwajaza Roho Mtakatifu, lakini automatic Roho Mtakatifu alishuka. Na Roho Mtakatifu kushuka ilikuwa ni alama ya yale maono aliyoyaona ya kwamba Mungu hana ubaguzi, Mungu hana upendeleo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alivyowashukia mataifa, ile ilikuwa ni signal kwa Petro kwamba ndio unaamini kabisa kwamba pengine injili ni kwa ajili ya Wayahudi tu, lakini hapana, Mungu anamwambia hata kwa mataifa. Sasa hiyo haikuwa tu taarifa kwa ajili ya nani? Kwa Kornelio, ilikuwa pia kwa ajili ya Petro. Sasa ni nini hasa ambacho aliitiwa? Okay, kitu cha kwanza Petro aliitiwa kuhakiki yale maono aliyoonyeshwa juu ya mataifa mengine kwamba wanastahili pia kumpokea Roho Mtakatifu, wanastahili pia injili. Lakini kitu cha pili ambacho ni kwa ajili ya Kornelio ni hiki hapa. Tutaenda hapa, tutasoma namba 48 inasema, akaamuru wabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo, ndipo akamsihi zaidi kukaa siku kadha wa kadha. So kitu cha msingi hapa ilikuwa ni ubatizo kwa jina la Yesu Kristo. Na ubatizo ni alama ipi? Ubatizo ni alama ya kumkubali huyu Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako. Na wote waliomwamini walibatizwa. So lazima nikwambie kitu kimoja. Kubatizwa ni zaidi ya lile tendo. Maana yake lazima uwe tayari kumwamini huyu Yesu. Ndio maana Biblia inazungumza inasema wabatizwe kwa jina lake Yesu. Huwezi ukabatizwa kwa jina la Yesu kama umwamini Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Lazima tutambue hicho kitu. That means unaweza ukawa na matendo mema, lakini kama hauko tayari kubatizwa kwa jina la huyu Yesu, kumkubali huyu Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi, mkombozi na mfalme wako kwenye maisha, na ukakili ndani ya moyo wako na ukaamini ndani ya moyo wako, lazima nikwambie tu, hata kama matendo yako yatakuwa mazuri, bado hautauona ufalme wa Mungu. Lazima umkili huyu Yesu. Unaweza ukawa unajiuliza pengine vipi kuhusiana na Waislamu ambao hawamwamini huyu Yesu kuwa ni Bwana. Nataka nikwambie tu kweli kwamba bila kumwamini Yesu umeshahukumiwa. Haijalishi una matendo gani. Kama sala na sadaka zimefika kwa Mungu, lakini ile haikutosha, kwamba alikuwa mcha Mungu, mtaua, lakini hiyo haikutosha. Mungu anaamua kumtuma Petro aje kumbatiza. That means ndio unafanya mambo yako yote haya na tumeyasikia, lakini pengine hauoni matokeo. Kuna uwezekano huo kwamba pengine hauoni matokeo kwa sababu hii, because kama Mungu amesikia sala na sadaka, maana yake ameshamjibu. Malaika asingekuja. Malaika alileta nini? Malaika alikuja kumalizia kwamba okay, umefanya hivi vitu vyote, ili vikamilike unahitaji kubatizwa katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Naomba nikusomee Yohana 3:18. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Lazima tukubaliane. So ndio unasaidia, unafanya kila kitu, unasaidia watu, lakini kama umwamini huyu mwana pekee wa Mungu, huyu Yesu Kristo, maana yake umeshahukumiwa. So it doesn't matter unafanya nini, matendo mazuri ndio unatoa sadaka kwa watu.
Na moja ya dalili ya kwamba unamwamini Yesu ni kubatizwa katika jina la Yesu, sio kubatizwa vyovyote vile. Amina. Lazima tutambue hilo kitu. Lazima tukubaliane na hii point. Biblia haijawahi kusema uongo. So it doesn't matter unafanya nini. Kwa sababu tunazungumza hizi kwa sababu kumekuwa na watu wanadanganyana kwa injili ambazo sio za kweli. Ukisoma Yohana 14:6 inazungumza, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya nani? Yaani that means hivi, kama unataka kwenda kama baada ya kifo chako hapa duniani unataka kwenda mbinguni kwa Baba, the only way ni kumwamini Yesu. Huwezi ukaenda kwa Baba kwa sababu kitendo cha kumkataa Yesu ni kufunga njia ya kwenda kwa Baba. Kitendo cha kumkataa Yesu ni kufunga njia ya kwenda mbinguni. So matendo yako ndio fanya mazuri na nini na nini na nini, lakini njia sio matendo yako pekee. Lazima umkubali huyu Yesu, umwamini, uishi vile ambavyo anataka yeye uishi, kwa sababu hayo matendo yako mema bila Yesu, bila huyu Kristo, ni matendo ambayo unayafanya kwa they are incomplete. Ndio maana Kornelio hakuwa amekamilika mpaka alipobatizwa. So lazima tutambue matendo mema pekee hayatoshi. Huyu matendo mema bila Yesu Kristo ni ubatili. Ndio, Mungu atasikia, lakini sasa lazima kuna kitu natakiwa kuwa. Sasa usitegemee malaika atatumwa tena kwako, kwa sababu Mungu anatumia njia tofauti. Anaweza kutumia malaika, anaweza kutumia watumishi wake kama mimi. Pengine wewe ni Muislamu ambaye huamini, pengine wewe ni Mbudha ambaye huamini katika Kristo Yesu. Nataka nikupe taarifa leo kuwa njia pekee ya Baba, njia pekee ya Baba ni Yesu Kristo. Yesu mwenyewe alisema, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Haleluya. Naomba kama wewe pengine ni mtu unasikiliza video hii, ni mtu ambaye unatamani kuanza maisha yako mapya na huyu Yesu. Pengine kuna maisha ambayo umeishi na umemsahau kabisa. Umekuwa sawa ukitenda matendo mema, lakini wewe na kanisa ni kama ugomvi, wewe na huyu Yesu ni kama mahusiano hayapo. Pengine unamuona kama nabii tu, humuoni kama mwana wa Mungu. Basi naomba nikuongoze maombi haya. Utafuatiliza tu ambacho nitasema. E Yesu, ninakushukuru kwa neno lako hili. Asante kwa upendo wako, neema na upendo wako, neema na rehema zako. Asante Yesu. Ninakiri kuwa mimi ni mkosefu, nimetenda dhambi, makosa na maovu. Ninaomba huruma yako, unihurumie Bwana. Uoshe kabisa dhambi zangu, makosa na uovu wangu. Unistahilishe tena kusimama mbele zako, e Bwana. Ninakiri kuwa wewe ni Bwana na Mwokozi. Bila wewe siwezi kumwona Bwana. Leo nimetambua, ninajikabidhi mikononi mwako. Ninaomba rehema zako zinifunike, upendo wako uniongoze. Ninaamini kuwa wewe ni Bwana na Mwokozi. Kuanzia siku hii ya leo, kuanzia siku hii ya leo, ninatubu na kuacha njia mbaya. Ninatubu na kuacha uovu wote na kukugeukia wewe Yesu, mwana pekee wa Mungu, na kuishi sawasawa na mapenzi yako. Asante Yesu kwa kunihurumia. Asante Yesu kwa upendo wako. Asante kwa kujitoa kwa ajili yangu. Ninakushukuru e Bwana. Asante Yesu.
Amina. Mungu awabariki sana, muwe na siku njema.